Na mtoto hata ukasema kwamba nitamtoa katika haya mazingira mabaya mpeleke mwingine, utamtoa wakati gani?
Ndio hapo sasa.
Kwa sababu mtoto anaanza kusoma kuanzia na miezi 7 katika tumbo la mama. Ile mazingira mamake anayokuwa kila wakati yanachangia yule mtoto atakuwa mtoto wa aina gani. Kwa sababu sayansi inasema mtoto anaanza kusikia katika mwezi wa 6 katika tumbo la mama.
Okay.
Kwa hivyo ikiwa mama ni msikilizaji taarabu, ni msikilizaji umbea, ni msikilizaji na kadhalika, yale yote yanachangia kwa yule mtoto naye akizaliwa atakuwa ni aina gani.
Atakuwa hivyo.
Kwa mfano, mama anayekuwa na mazungumzo mazuri na baba wakati ni mjamzito, yule mtoto humtambua babake mapema kuliko mtoto ambaye hana baba, hana mazungumzo na mama akiwa ni mjamzito. Sawa sawa, kwa sababu yule mtoto ameizoea ile sauti.
Okay.
Sasa akizaliwa akisikia ile sauti ajua huyu kumbe ndio huyu aliyekuwa yuko karibu sana na mamangu.
Aifahamu ndo huyo. Ilikuwa bado kumuona tu.
Kwa hivyo kuona tu sasa ikiwa wewe mazungumzo yako sio mazungumzo mazuri, huyu mtoto pia anaathirika. Kwa hivyo ni muhimu kuamua. Wajua mwanadamu ni goal oriented organism, ya? Ni mtu ambaye anazingatia zaidi mwisho kuliko mwanzo.
Mwanzo. Naam.
Sasa yule mtoto kabla hujampata lazima uwe ushamfikiria atakuwa nani mwisho wake, ili kusudi usisikie uvivu katika kuyafanya yale yanayostahili kumpa ule mwisho ambao yule mtoto anautaka na ni mzuri kwake wewe.
Mwisho wake, naam.
Alafu pia kuzingatia kwamba kila kitu chataka creativity. Ya? Yani hata ule ukuaji wa ule mtoto wataka ubunifu wa hali ya juu sana. Ubunifu kwa mfano, we mwenyewe kama mzazi unakuwa na mbinu zako za kumlea yule mtoto, mwalimu utakayempelekea atakuwa na mbinu zake za kumlea yule mtoto, yale mazingira. Na haya mazingira ndio mara nyingine anakuwa na nguvu zaidi hata yule mzazi kushinda yule mzazi ama mwalimu. Ndio maana wanasema katika saikolojia, nature is stronger than nature.
Mwalimu, naam. The nature, yeah.
Umleavyo ndivyo akuavyo, sio umzaavyo, ni umleavyo.
Okay.
Unaweza kuwa umemzaa na genes nzuri sana, lakini mazingira hayakutoa fursa ya zile genes kukua. Kwa hivyo yule mtoto hapati fursa ya kukua vile vile.
Kukua, naam.